Karibu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy. Dondoo hizi huandaliwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Leo tunazungumzia mwanamke na mke mwema, ikiwa ni sehemu ya 5. Mwanamke hukunjwa na mwanaume huvunjwa. Mwanamke hupewa nyama ya ulimi na mwanaume hupewa nyama ya paja. Mwanamke kaumbwa kwa ubavu, ubavu umepinda, ukiunyoosha kwa nguvu utakatika. Mwanamke mwenye tabia nzuri ni hulka, mpe alama 1. Mwanamke mzuri wa sura muongeze 0, itakuwa 10. Mwanamke mwenye utajiri au mwenye mali muongeze 0 ya pili, itakuwa 100. Mwanamke mwenye daraja na nasaba bora muongeze 0 nyingine, itakuwa 1000. Lakini itakapoondoka alama ya kwanza ambayo ni 1, nayo ni tabia njema hulka, hakutabaki na kitu ila 0 tupu 3. Mwanamke ni alama ya mama. Mwanamke ni kamba za shetani. Mwanamke ni kuwezeshwa. Mwanamke ni nyumba. Mwanamke ni mazingira. Mwanamke ni mwalimu wa umma. Mwanamke ni nguo ya mumewe na mwanaume ni nguo ya mke. Mwanamke ni nusu ya jamii na ndio yeye anayeifundisha nusu iliyobaki. Mwanamke ni pambo la nyumbani. Mwanamke ni shamba, mwanaume ni mbegu. Mwanamke ni tabia nzuri. Mwanamke ni ua, ukilimwagilia maji huchanua. Mwanamke ni ubavu, ukiunyosha kwa nguvu utauvunja. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke ni udongo wa kufinyanga. Mwanamke ni usafi. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyi Kayoka.